Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za mchana wa leo. Suitafahamu imegubika uchaguzi wa chama cha UDA katika kaunti ya Pokot Magharibi. Hii ni baada ya katibu wa chama hicho Cleophas Malala kutangaza kuwa uchaguzi katika kaunti hiyo umeahirishwa, huku mwenyekiti wa chama cha UDA katika sehemu hiyo Anthony Mwaura akisisitiza kwamba uchaguzi upo.
Tuko na delegates ya kutosha kama wing yangu na wale wengine wakimbilia kotini, nafikiri ni uoga, na mimi nawaambia hiyo uoga, you can delay defeat, but eventually you'll be defeated.
Lakini haya mambo yalainishwe kwanza, na sasa hapo ndipo tuko, na kwa hivyo kwa sisi hakuna uchaguzi, na kwa koti hakuna uchaguzi, na kwa chama hakuna uchaguzi. Kwa labda Mwaura sijui mpaka sasa anafikiria nini. Kwa jana alikuwa anapuuza haya yote na kusema ya kwamba kuna uchaguzi.
Na hatutaki hii chama izame, tunataka iwe sawasawa. Please listen to our plea. Na of course there's no election today. Hiyo koti, hiyo si mtu ingine, koti ilisimamisha pamoja na board ya tribunal. Na ikiwa chairman atapuuza hiyo watu wote, atatueleza hiyo nguvu anatoa wapi.
Asifanye kazi completely, watupe hizo gadgets, warudishe mahali penye walitoa na walete zile ballot papers ambao tunaona ni standard ya dunia. Ukiona hata Marekani mpaka leo wanatumia ballot papers. Sisi ni nani kutaka kwenda kujaribu hii vitu inaitwa gadgets?